Food Festival ni tamasha la chakula ambalo Coca-Cola tumekuja kulizindua. Kama ukiangalia ulimwenguni, siku zote tunavyojua Coca-Cola inaenda vizuri sana na chakula. So tukasema kwamba kama Coca-Cola inaenda vizuri sana na chakula, kwa nini tusichukue nafasi hii kuja kutengeneza festival, tamasha moja kubwa sana ambalo linashirikishana na vyakula vingi sana ambavyo vinapatikana hapa Tanzania. So leo ilikuwa ni siku ambayo tumekuja kuilaunch kwa mara ya kwanza, ambapo tumekuja kuwaonyesha kidogo tu ya nini mnatakiwa kutegemea. Sisi kama Coca-Cola kuanzia wiki ijayo tutakuwa mtaani, tunatafuta vendors mbalimbali wa mtaani kuanzia maeneo mbalimbali yaliyopo hapa Dar es Salaam. Kama unavyoona kuna bajaji hapo tunayo, kuna bajaji tunayo, ni bajaji kitaa. Hii bajaji ni ya kisasa kabisa, ambayo hiyo bajaji ukifika sehemu inafunguka. Yaani hilo bajaji lina jiko humo humo ndani. So tunapaki bajaji yetu popote unapoona bajaji kitaani. Wewe fika pale, bajaji tutaifungua, tuna sehemu mbili za watu kupika. So kama unajijua ni mpishi mashuhuri, ukiliona bajaji gonga hapo utuambie simama hapa ni kuonesha ninachokipika. Tunawaambia watu wakae tayari kuipokea bajaji ya Coca-Cola mtaani kwenu, na ukishaiona hiyo bajaji ujue kuna shangwe.
We have exciting news to share with you that over the next few months we will be seeing more and more food festivals and more and more partnerships with our customers, celebrating the heritage of the diverse food culture of Tanzania. It's really an opportunity to bring to life how we can partner our brands, Coca-Cola, Sprite and Fanta, in different ways with different foods. So we're very appreciative of our customers and our distributors who make sure that our product is available in the market, make sure that the product is cold, and who delight our consumers with wonderful meals and with wonderful Coca-Cola brands.
Matamasha kama haya yanatuinua watu wadogo, wakubwa, tunakutana na watu mbalimbali, pia unapata ideas from wenzako. Unaona mwenzako anafanya hiki na wewe labda kuna kitu unahitaji kuongezea, unapata idea kutoka kwa wenzako kwa sababu hapa tuko wengi. Kwa hiyo unaona idea za wenzio na zako, unaangalia linalokufaa unalichukua.
Manufaa ya tamasha hili, kwanza tunapata kipato, alafu pili tunajitangaza. Na pia unakuwa unajuana na watu mbalimbali, kama hapa wapishi wapo aina tofauti, umeona? Kwa hiyo inatukutanisha na watu, unajuana na watu mbalimbali na unajifundisha vitu mbalimbali. Yaani sababu mimi nimekuja na chapati, lakini pale kuna mtu anapika vitu vingine na mimi napata kujua.
Inatusaidia kwa sababu nimeona baadhi ya watu pia wakija wanauliza kama mnapatikana wapi, chakula chenu kizuri, kwa hiyo inaongeza engagement ya wateja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.